Huku Taifa likisherehekea miaka 10 ya ugatuzi chini ya katiba ya mwaka 2010, Baraza la Magavana sasa linasema kuna kila sababu ya kujivunia ugatuzi, likihoji mpangilio huu wa serikali za kaunti na ile ya kitaifa umefanikisha maendeleo mashinani na kusongesha huduma muhimu karibu na wananchi. Baraza hilo limehoji Taifa limepiga hatua za kupigiwa mfano katika sekta za kilimo, afya na elimu tangu ugatuzi kuanza kufanya kazi. Licha ya ufanisi huu, Baraza la Magavana linataka serikali kuu kuwajibika zaidi kufanikisha ugatuzi. Hii hapa taarifa hiyo. Magavana kutoka kaunti zote 47 hii leo walikusanyika jijini Nairobi kutathmini safari ya miaka 10 ya serikali za ugatuzi zilizoanza kufanya kazi baada ya kuidhinishwa kwa katiba mpya mwaka 2010. Wakipiga darubini uongozi wa serikali za gatuzi, magavana wamesema serikali za kaunti zimeleta mabadiliko makubwa nchini na kuboresha maisha ya wakazi.
It is said that one decade is long enough to change the looks of mountains and rivers. Indeed, the make and look of the counties we see now is very different than the ones of 2013. The journey from local authorities to fully fledged county governments has been eventful. Devolution's 10th anniversary is a celebration of the successes, the challenges, and the lessons we have learned as we watched our baby crawl, walk, run, and now flying.
Ufanisi mkubwa ukipigwa katika sekta za ukulima, biashara, elimu na afya.
We have had difficult seasons, but even then, we have not relented. Despite the challenges that sometimes have near paralyzed counties, a close examination reveals that over the last decade, remarkable strides in service delivery are dotted all over Kenya, and all thanks to devolution.
Moja kati ya shida ambazo zimekumba ugatuzi ni malumbano kati ya serikali kuu na serikali za gatuzi kuhusu kutekelezwa kwa majukumu mbalimbali, magavana wakilaumu serikali kuingilia majukumu yao. Hii leo Baraza la Magavana likihoji limeandaa ripoti inayotoa mwongozo wa majukumu ya kaunti kumaliza tofauti zilizopo.
Intergovernmental Relations Technical Committee in October 2022, in collaboration with key stakeholders, including the COG, embarked on an exercise to provide clarity on all function areas currently identified to be creating confusion and ambiguity between the two levels of government. Upon the conclusion of the exercise, a functions analysis bill shall be submitted to Parliament, which will be expected to provide clarity on the performance of all constitutionally assigned functions to the county governments. An omnibus bill is also under development to amend all identified legislations found to impede the effective implementation of devolved functions.
Mbali na hayo, Baraza la Magavana sasa linataka hatua ya kucheleweshwa mgao wa fedha kwa kaunti iangaziwe ili ugatuzi uweze kupigwa jeki.
The success of devolution is rooted in synergy, collaboration and cooperation between both levels of government, development partners, civil society and faith-based organizations, private sector, professional association, academia, and the media. But at the top of that pyramid is the Kenyans that we serve. We all need each other to build on the many successes witnessed in the devolved system of governance.